Tunataka mechi bwana. Kwa hiyo issue ni kwamba bwana, sisi tunalia na Karia, sisi tunataka mechi kwa sababu hii mechi watu wametoka mbali, mataifa yanaangalia, watu mpaka Afrika ni nzima yote wanaangalia hii mechi. Kwa hiyo kifupi, sisi tunaomba mechi, ndio sababu hii point tunaomba mechi.
Lakini mechi imeshagairishwa.
Mechi imeahirishwa tunajua, lakini sasa tayari kwa hiyo bado hawajachelewa. Kwani kitoa taarifa nyingine sasa hivi sio wanakuja tu kucheza uwanjani, shida kwa wapi? Issue ni hiyo ni moja blaza, kwa sababu watu tumetoka mbali, tumepoteza manauli, hatujala, tunafanyaje mpaka sasa hivi tunasubiri hapo. Tunataka mechi. Yaani sisi tunaleta nyingine, tunataka mechi. Sasa hii kosa sio la Simba, sio la Yanga. Sasa hivi kama wenyewe walizuiliwa pale, walipeleka pale ungwana, sisi zifutwe basi walete mechi uwanjani, baadaye wataajibisha. Hiyo ndo point hiyo. Hivyo yani.
Kila mtu anaongea lake.
Mashabiki wa Simba, habari yako kaka?
Salama salama.
Mzima wewe?
Mimi niko poa.
Mapema na kuona umefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mechi imehairishwa. Kama mwana Simba umeipokeaje taarifa hii?
Mi taarifa hii nimepokea kwa masikitiko sana, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kuiangalia timu yangu, lakini bahati mbaya tumeshindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko, lakini sio kwa masikitiko sana, kwa sababu nikikumbuka nyuma huko hata pia Yanga ilishindwa kuleta timu kwa ajili ya haya haya. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kwa sababu nimelipiza kisasi.
Ndio. Wewe umefurahia leo mechi kuahirishwa?
Ndio, nimefurahia kwa sababu kile ambacho kipindi kile walituhumu na sisi saizi tumewatuhumu wao kwamba wametufanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo wewe umefurahia kabisa. Ndio umelipiza kisasi siku ya leo?
Ndio, nimelipiza kisasi kwa sababu Simba na Yanga fulani kumfunga mtani. Sasa kila siku kama tunafungwa sisi itakuwa sio jambo zuri, na ndio maana kama timu leo haijaja mimi mwenyewe nimefurahia. Hey.
Mmeziepuka?
Ndio, tumeziepuka kwa sababu tumeshaziona.
Mlichungulia leo?
Ndio, tulichungulia leo. Kwa hiyo tumeshaziona na ndio maana tumeahirisha. Tuangalie. Hapana, sio kutafuta sababu.
Kumbe mmechungulia mkaziona amesema.
Sio kutafuta sababu, huwezi kumzuia mtu kuingia kucheza, huwezi kumzuia. Kama wao wametuzuia, manake wao ndo hawajiamini, sisi tunajiamini. Wangetuacha na sisi tufanye mazoezi afu tucheze mechi.
Lakini hapa hapa umesema mlishachungulia mkaziona.
Hapana.
Unayakana maneno yako?
Yawezekana nimezungumza, lakini hapana, sio kwamba tulichungulia tuliziona. Baada ya kutukatalia sisi kufanya mazoezi, na ndio maana tumeamua na sisi timu isiingie uwanjani.
Ndio. Unaamini baada ya tarehe nyingine kishapangwa mtapata matokeo?
Amini, timu yangu iko vizuri, mimi naamini Mungu atatusaidia tutapata matokeo.
Ndio. Na kwa kitu kilichotokea siku ile leo, kama mashabiki una kipi cha kuzungumza ama kuna kipi cha kujifunza?
Asante, mimi niwaombe mashabiki wa Simba wawe watulivu. Tutakapopata taarifa nyingine kwamba tarehe fulani tutacheza mechi, tuje kwa wingi kuangalia timu yetu.
Ndio.
Ndio.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanalalamika wamekula hasara.
Hasara gani waliokula wao?
Wametoka mbali, wamekata viingilio.
Ilitakiwa wao wawe wastaarabu, kwa sababu ustaarabu wenyewe sio wastaarabu, ndio maana haya yametokea.
Shukrani sana.